Hi everybody, karibuni tena katika channel yangu ya mapishi. Mimi naitwa Farhat na kurasa wangu wa mapishi inaitwa Farhat Yummy. So leo nataka nionyeshe jinsi napika tambi zangu. Najua kila mtu anapika different, lakini hii ndio mimi njia nayotumia. Before we get started, nataka niwakumbushe tu kwamba recipe iko tayari kwenye ukurasa wangu. So please feel free kutembelea, alafu utapata kuona kila kitu. So leo unahitaji vitu kama hivi. Tambi zinaonekana kama hivi. Hii ndio brand inaitumia mimi, lakini unaweza kupata brand yoyote. Alafu kutia kwenye sahani inaonekana kama hivi. Sukari, zabibu za kukausha, hiliki na nutmeg. Alafu kifungua kwa ndani inaonekana kama hivi. Kama unataka unaweza kutumia hata vanilla. So tunaanza kukaanga tambi zetu, lakini make sure usizunguze, otherwise zitakuwa nyeusi. Wewe unataka ziwe nice and beautiful. So zikiiva zote zitoe. Utaona upande mmoja ziko kama hivi zimekaanga, and then upande mwingine hazijakaanga. Alafu zirudishe kwenye sufuria, weka maji ya moto, ziache zichemke. Zinakuwa kama ukipika wali vile. Alafu ya maji yakikauka, basi tazame kama ziko soft, zichanganye vizuri. Kama ziko soft, alafu ndio utatia sukari, zabibu, hiliki na nutmeg. Alafu zichanganye vizuri kwamba sukari iwe kote. Alafu baada ya hapo mimi natia tena sukari juu, I mean zabibu juu kama hivyo, alafu sukari, alafu ndio naikava vizuri iendelee kuiva. Nafanya hivyo kwa sababu nikitia chini inakuwa inasaidia ziungue. Sasa mimi inakuwa sipendi, na at least nikifanya vile inakuwa ziungue. Alafu zikiiva hivi ndizo zinaonekana. Alafu changanya vizuri. Ukiona changanya ukiona kama hivi imeshikana, basi jaribu kui separate na hiyo fork. Zitia kwenye sahani, lakini before that nataka sahani na kijiko kama hii cha pasta. Weka kwenye sahani kama hivyo. Alafu ukimaliza zote zinaonekana kama hivi. Basi tumemaliza kupika tambi zetu na ni very simple kama hivyo umeona. Lakini muhimu usizipike ziwe uji, at the same time usizipike ziwe ngumu sana. Yaani ziwe cut cut kama hivyo unapika wali. So asanteni sana kwa kutazama hii video. I hope mtajaribu, na kama unataka full recipe basi click link kwenye description box. Hiyo link itakuchukua kwenye ukurasa wangu, utapata kuona kila kitu. Kama hutaki kukosa video yote, feel free ku subscribe to my channel. Alafu usisahau ku turn on notification button so unaweza kupata video zote nikipost hapa YouTube. Kama unataka kushare na mimi, then please feel free kufollow me mtandaoni kote kote, natumia Farhat Yummy. Ukitaka kuona vyakula vingi, then please feel free kutembelea ukurasa wangu ni www.farhatyummy.com. Kama una any question au unataka kuona chakula chochote hapa, dondosha comment. Nikiona hiyo comment, I'll get back to you as soon as possible. Please usisahau kushare hii video popote, inawezekana kwa Facebook, WhatsApp, Twitter, pote tu ni sawa. Asanteni sana kwa kutazama hii video. I hope tutaonana tena siku nyingine. Thanks, bye.